Ni aje, naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Bado usajili unaendelea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, timu mbalimbali zikiendelea kushusha vyuma. Zile timu ambazo hatukutarajia kama zingefanya mabalaa ndizo ambazo hivi sasa zinafanya mabalaa makubwa sana. Sasa muda si mrefu kikosi cha Young Africans kitakuwa kinatambulisha mchezaji mwingine kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na kikosi cha Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wameposti wakisema, mwananchi kaa tayari, pakua lipia Yanga app, mwananchi pakua lipia Yanga app, kwa sababu wanaweza wakashusha chuma kingine muda si mrefu. Lakini zimekuwepo taarifa kuhusu mchezaji Mtanzania mzawa ambaye anakipiga hapa hapa ndani, moja kati ya wachezaji wazuri, si mwingine bali ni Edmund John ama Edmund Geoffrey John ambaye ana umri wa miaka 22, kwamba anaweza akatua ndani ya kikosi cha Young Africans. Nyota huyo zamani wa Geita Gold amekubali kujiunga na Young Africans. Kinachosubiriwa ni makubaliano ya Young Africans na Singida ili mkataba sasa uweze kukamilika. Huyu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anatarajiwa kwamba anaweza akatambulishwa siku ya hii leo, lakini wapo ambao wanamtaja Mohamed Hussein pamoja na Mohamed Doumbia. By the way, wacha nikupe statistics zinazomhusu Edmund John ambaye alikuwa akipiga ndani ya kikosi cha Singida, moja kati ya mabwana mdogo ambao nilitarajia watatoka mapema sana. Kipindi ana miaka 20, 19 nilitarajia atatoka mapema, lakini tunasemaga wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Msimu amecheza michezo 8 sawa sawa na dakika 265, hajafunga bao lolote, lakini watu wanamsifia, he is a super talented. Mpaka sasa hivi Young Africans wamekamilisha sajili kadhaa ikiwemo ya Bala Musa Conte, Lassine Kouma, Yuko Chikola Oflem, Abdulkarim pamoja na Ninju. Hawa ni wachezaji ambao Young Africans up to date wameongeza mkataba. Tunachokisubiri ni kujua ni, I mean, tunachokisubiri ni je, nani anaongeza mkataba ndani ya kikosi Young Africans au nani atakayetambulishwa? Lesi WRNC, mimi naitwa Almachius Kanyasi, saluti la familia.